Baba, tazama amenyenyekea mikononi mwako. Kuanzia sasa Baba, badilisha maisha yake. Kuanzia sasa Baba, muinue sasa upya Baba, muonekanie Jehova katika kila njia Bwana, na maana wewe ni Mungu mwaminifu. Tengeneza njia zake, njia za mapato, njia za maisha, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Baba, ukitenda yale, sifa na utukufu zitakurudia. Na katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana tumeomba na kuamini. Wapi makofi mazuri? Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kijana huyu ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia sasa amefanywa kiumbe kipya. Haleluya! Kiumbe ambacho ni chombo cha Bwana. Haleluya! Ameyaacha ya ulimwengu, ameingia katika kiumbe cha Bwana ambacho atakuwa mtendakazi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pigeni makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu lina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana, Mungu akubariki, mtumikie Bwana, dumu katika wema wake na Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba neno la Bwana ni upanga hukata kuwili. Ni wangapi wanakuwa pamoja nami? Toka katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus Christ. Toka katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Toka, toka ibilisi. Pepo mbaya, toka katika jina la Yesu. Naitisha moto wa Roho Mtakatifu. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Tenda kazi Bwana, muinue Bwana, badilisha haya maisha, badilisha haya maisha katika jina la Yesu. Shetani hauna nguvu, hauna nguvu, hauna nguvu katika jina la Yesu. Toka ibilisi. Tazama jinsi shetani huwa anatenda kazi. Tazama jinsi shetani huwa anafanyisha watu wake wa Mungu kazi. Neno la Mungu lina nguvu. Asante Bwana. Toka katika jina la Yesu. Toka! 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 Toka sasa. Toka ibilisi. Toka! Toka, toka. Toka, toka, toka. Katika jina la Yesu. Pepo mbaya. Toka sasa. Naitisha moto wa Roho Mtakatifu. Shuka sasa. Shuka, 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 shuka. Shuka sasa. Shuka, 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 shuka. Katika jina la Yesu. Naitisha nguvu za Bwana. Naitisha uwepo wa Bwana. Toka sasa katika jina la Yesu. Toka ibilisi. Toka, toka. Toka ibilisi. Toka. Toka ibilisi. Toka katika jina la Yesu. Naitisha uwepo wa Bwana katika mahali hapa Bwana. Asante Mungu wa rehema. Wewe ni Mungu usiyedhihakiwa. Wewe ni Mungu mwenye uweza. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka yote. Shuka sasa Baba. Shuka.
Nakuokoka, Pastor.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Kuokoka, Pastor.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana apewe sifa.
Ningetaka
Amen.
Bwana asifiwe. Makofi kwa Bwana.
Amen.
Bwana anapokomboa mtu kutoka kwenye dhambi, hata malaika wakiwa mbinguni hufurahia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa ni kondoo waliepotea, lakini Bwana amewarejesha katika wema wake. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka tuwe na mtu mmoja ambaye atakaye inua hawa watu na ili wakapokee wokovu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka wainuliwe juu. Ningetaka uwepo wa Bwana ukawa juu yao, Mungu akawafanya viumbe vipya katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Pia huyo ainuliwe juu. Mwinue. Mwinue sasa. Hirizi za shetani zimeshindwa katika jina la Yesu. Ningetaka hii ni nyumba ya Bwana, mahali ambapo kuna nguvu na uweza wa Bwana. Nguvu na Mungu anaweza, ana mamlaka ya kung'oa yote yaliyopandwa na shetani. Mungu anaweza wa kufanya mambo mapya maishani mwako. Huyu Mungu anaweza. Jina la Bwana lipewe sifa.
Jina la Baba liinuliwe. Piga magoti tuweze kukuombea. Pigeni magoti mahali hapa. Piga magoti mkaweze kupokea Bwana katika jina la Yesu. Shetani hana nguvu. Shetani hana mamlaka. Bwana anaenda kutenda mambo mapya juu ya maisha yenu. Tazama jinsi mlivyo, jinsi mlivyochakaa, jinsi mlivyo sasa. Baba anaenda kuwatendea mambo mapya. Baba anaenda kuondoa hirizi zote za shetani na ili akawafanya viumbe vipya, viumbe za kutendea kazi. Kwani Mungu anaweza. Pigeni Bwana makofi mazuri. Mungu anaweza. Mungu anaweza kubadilisha. Mungu anaweza wa kutenda kila jambo katika jina la Yesu.
Amen.
Kweli Mungu akiwa yote huenda sawa. Mungu akiwa mambo yote huenda sawa. Hawa watu wanaenda kupata maisha mapya, maisha ambayo hawatasumbuka, maisha ambayo hawatapitia katika hali jinsi walivyo sasa. Tazama dada, dada mzuri, lakini shetani amekuwa akimchafua. Shetani amechafua dada aliye na sura nzuri, dada aliye mzuri, dada kijana ambaye amekuwa anamtendea Bwana kazi, amemchafua na kumtenda kitu mbaya. Lakini Mungu wa milele anaweza. Anaenda kuwabadilisha maisha, anaenda kuwaokoa, anaenda kuwafanya viumbe vipya. Haijalishi ni shetani yupi aliye ndani yao, lakini katika jina la Yesu Mungu anaenda kuwatendea mapya, anaenda kuwabadilisha, maana ni Mungu mwaminifu. Semeni amen.
Amen.
Semeni amen iliyo hai. Semeni amen katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kuwaombea na hili Bwana akawatendea mambo mapya.
Amen.
Pepo zilizo ndani zao zimeisha katika jina la Yesu. Bwana ana nguvu. Wacheni tuombe. Jinsi mlivyoshikaneni mikono mnapoenda kupokea nguvu za Bwana, maana Mungu anaenda kuwainua. Haijalishi umepitia katika hali gani, kwa muda upi ama kwa miaka ipi, anasema ya kwamba hata ingawa dhambi zenyu ni nyekundu kama damu, anaenda kuzibadilisha katika jina la Yesu. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa rehema, twaja mbele zako, tunainua hawa wana wako mbele zako Jehova. Tunasema ya kwamba wewe ndiye kimbilio Bwana, wewe ndiye hubadilisha, wewe ndiye huinua katika kila njia Bwana. Badilisha maisha ya hawa watu Bwana, badilisha maisha ya watu hawa Baba, na ili Baba wakaweza kukutumikia Bwana. Wamekiri ya kwamba wamechoshwa na mambo ya ulimwengu Bwana, wabadilishe sasa, na ili wakafanya kazi yako Bwana, kazi inayokupendeza, kazi inayokufurahisha Jehova, na ili Bwana ukaweze kuinua Bwana katika jina la Yesu. Wabariki sasa Jehova, wamepokea nguvu zako, nguvu ambazo hazitaisha, nguvu zisio kama za mwanadamu, nguvu ambazo zinayeweza na mamlaka katika kila hali Bwana. Wabadilishe maisha, wape nguvu, wape uweza wa kila jambo Bwana. Wanapokutumikia Jehova, naitisha nguvu na mamlaka Bwana. Wacha wawe na ushuhuda ya kwamba Baba huokoa, huokoa aliye chini, huokoa aliye juu katika kila hali Bwana. Mungu wa rehema, ukitenda yale, sifa na utukufu zikurudie.
Amen.
Teremsha moto wa wokovu, teremsha moto wa nguvu zako, wabadilishe sasa, wabadilishe sasa katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Maana wewe ni Mungu mwaminifu, sifa na utukufu zikurudie. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana tumeomba na kuamini. Wacheni tuseme amen. Wacheni tuseme amen. Wacheni tuseme amen iliyo Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Dada yetu, ningetaka nijue jina lako. Mungu amekubadilisha, umekuwa kiumbe kipya. Jitaje majina.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Jennifer na nimeokoka.
Wape makofi mazuri ya Jennifer. Amen. Ningetaka mwingine ajitaje majina yake. Yesu huokoa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Wamae na nimeokoka.
Amen.
Ningetaka upigie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe.
Mmekuwa viumbe vipya. Kuanzia na sasa, anza kumtumikia Bwana, anza kufanya kazi ya Bwana. Fanya kazi, maana Bwana ana malipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hutenda mambo ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu atawabariki. Huyo ndiye Bwana tunayemtumikia, Bwana aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ambaye alipigwa misumari msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndiye Mungu. Haleluya. Huyo ndiye Bwana tunayemtumikia. Jina lake lipewe sifa, jina lake liinuliwe, jina lake lizidi kuinuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Ni wangapi wana furaha siku ya leo? Asante sana, maana Mungu ameweza kujinyakulia waliepotea. Bwana asifiwe. Ameweza kujinyakulia waliyefungwa na mapepo ama na shida za shetani. Wacheni niwaambie watu wa Mungu, shetani hana nguvu. Kwa wakati ningetaka niite dada anaye, ningetaka nipo wapi hawa nafasi waweze kuketi chini, waweze kupumzika kwenye viti, maana shetani amekuwa akiwafanyisha kazi ngumu. Na ili tupokee yule dada atakayetupa nyimbo za kuabudu Bwana katika jina la Yesu. Wape makofi mazuri. Asante Baba. Thank you Father. Thank you Lord. Wewe ndiye Mungu mwaminifu. Sifa na utukufu. Thank you Father. Asante Jehova.
Tutakunywa.
Niacheni.
Chukua.
Wewe na ndugu yangu hamkuendana hata kidogo. Ndio maana nikaona mimi ndiye mwanaume tajika kwako.
Mtoto wetu hatapata shida yoyote.
Apate shida nikiwa hapa.
Kai, kweli Mungu ni wa ajabu.
Kuja tena, nataka tu utembee tu pole pole, wewe ujiangalie mwenyewe.
Nataka mume wangu anirudie, akue anipende kabisa.
Ukiweka mtu asione.
Pia mko na bibi?
Na leo kabosi kamekuja na kamatamu leo. Leo kutawika hapa home.
Rapugulu. Mambo?
Habari sana mdosi.
Mtoto tafadhali.
Mtoto si wangu.
Oye.
Mtoto si wangu.
Mtoto. Oye. Mtoto wangu.
Mungu nakutuma ukaondoe kilicho kibaya ndani ya maisha yao na nakemea mapepo waliowaingia mpaka boma yao ikasambaratika. Mungu mwema, tembea Mungu wa Israeli.
Lavender.
Babe, uliachana na huyo?
Nasema uende. Nitaleta panga hata kukata. Ngoja nilete panga sasa. Ngoja panga.
Mungu asanti. Mungu asanti kwa kumrejesha bwanangu.